Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Baba Levo kuwa amesema kwamba ameshuhudia kwa macho yake mawili kwamba bwana Diamond Platnumz ametenga magunia ya pesa matatu kwa ajili ya muziki mwaka 2023. Lakini pia siku ya jana aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz ametenga zaidi ya bilioni 3 na milioni 654 kwa ajili ya muziki mwaka 2023. So anasema hataonewa huruma mtu mwaka huu 2023. Kama ukubahatika kumpita mwaka jana, aidha kwenye mauzo ya muziki, kwenye streams za muziki, kwenye views za muziki, basi usitegemee mwaka huu kumpita Diamond Platnumz. Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram amesema kwamba nimeshuhudia kwa macho yangu Diamond Platnumz ametenga magunia matatu ya hela kwa ajili ya muziki tu 2023. Hataonewa huruma mtu. Anasema aliyemchokoza Diamond Platnumz 2023 atahama nchi. Nimeona hela zimewekwa kwenye viroba, zipo tayari kwa ajili ya vita. So baada ya kusema hivyo, komenti za waja ni nyingi, hasa kwamba sasa Baba Levo hapo kwamba hapo haujatuokota kweli. Unajua magunia matatu ni bei gani? Usitufanye sisi ni vilandage. Yakaja akasema private jet na helicopter kwamba private jet na helicopter. Anasema kwamba mliongeaga hivyo hivyo, ila hatujui hata kama zimekwamia wapi, angani au wapi. Anasema kwamba sasa hivi mnakuja na kitu kingine, mnajuaga kutuongopea kinyama yani. Yakaja akasema hata Rolls Royce mlisemaga hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku ikaja mkabadilika mkasema ni fake. So hapa anasema cha msingi ni subira. Hata Diamond Platnumz mwenyewe alisema kwamba kuna kama hiyo helicopter ni kwa sababu ya walikuwa wanashughulikia vitu kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezi tukaingia nchini ovyo ovyo, kuna mambo ya kodi nini na nini, unajua zile. Mwingine pia akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu huwa mnaenda bafuni? Yakaja akasema kwamba yana uzito wa kilo ngapi ngapi, ili kama yanafaa kuibiwa nije nifanye hiyo kazi. Mwingine akaja akasema kwamba hujui ni kosa kisheria kuweka hela kwenye magunia. Unamshtaki ndugu yako alafu akishtakiwa na kwa money laundering itakuwaje sasa? Mwingine akaja akasema kwamba safi mno. Anasema safi da, safi sana ise, unamsifia bosi wako mwanetu, ila hiyo kusema mihela kwenye virobo unamchongea kwenye mamlaka ya mapato mjomba. Anasema wewe ndio unafanyaga. Anatoka kusema anaonewa na wakusanya kodi. Watu kama Baba Levo hapa anasema ndo anayefanya, anakuwa anasema anaonewa na TRA. Kwa sababu kwamba fanya mpango sepe na hata moja mkuu. Kwa sababu kwamba fundi majumba waambie. Kwa sababu kwamba TRA watafika muda si mrefu kujua sababu ya kuhifadhi pesa kwenye magunia na kuweka ndani na sio bank. Kwa sababu kwamba kwani TRA watu hamjui kuweka kwani Tanzania watu hamjui kuweka pesa benki? Msanii kama Diamond Platnumz ni wa kuweka pesa kwenye magunia kweli? Huyu akaja akasema TRA wakibisha kodi, wakibisha hodi, msianze kujirizaliza mitandaoni please. Kwa sababu kwamba mwambie bosi wako aache kukopi nyimbo za watu kwanza, hajaona mamlaka ya Vanilla, kwamba hajaona malalamiko ya Vanilla. Kwa sababu kwamba aweke hata kwenye lalichumba limoja, wote wanatakiwa watupe muziki. Kwamba aweke hata kwenye lichumba, aweke hata kwenye lichumba, vijana wote wanatakiwa watupe muziki mzuri, hatuwezi kusikiliza radha moja tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba ya shingapi usikute jero jero za noti. Mwingine akaja akasema TRA na TAKUKURU, mmesikia Baba Levo anawapa taarifa kuwa kuna kiumbe kinaweka pesa kwenye magunia. Anasema kwamba anahujumu uchumi huyo. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema TRA mkuje bwana. Mwingine akaja akasema Baba Levo, nimekuwa wa kwanza kukujibu. Hujaona Kwamba hujaona, naomba unitagi basi. Okay. Yakaja akasema kwamba sasa kuweka hela kwenye viroba hujui kama ni kosa, kwa nini asiweke hela bank? Au hizo hela anataka kuzitakatisha ziwe halali nini? Mwingine akaja akasema issue sio magunia ya hela, issue ni mziki mzuri ambao sometimes hauhitaji hizo hela nyingi sana. Naona bwana, so hapa watu wanasema issue sio kuhifadhi magunia ya pesa kwenye viroba, bali issue ni muziki mzuri, kwa sababu muziki mzuri ndio kila kitu hapa duniani, au sio? Yeah. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje? Anasema hehe, Diamond Platnumz akae na hela ndani amelogwa. Akaja akasema ujinga, acha uongo wewe. Mwingine akaja akasema kutunza pesa ndani ni kosa kisheria. Mwingine akaja akasema kwani nyinyi ndo wa kwanza kwenye uimbaji? Mbona mnatutishia sana ise? Mwingine akaja akasema nafundisha lugha ya alama, karibu tujifunze. Mwingine akaja akasema chawa kazini. Chawa kazini. Mwingine pia akaja akasema kwamba usitufunge kamba bwana, na sisi tumechoka kudanganywa vile vile. Kwa sababu kwamba Tanzania sio watu wa kulubunika tena. Na maneno hatutaki, tunataka faida ya macho na muziki mzuri. Pesa, kila mtu ana pesa ndani bwana. Acheni kutufanya sisi washamba. Watu wana makasiriko. Wanasema kwamba Watanzania sasa hivi si watu wa kurubunika rubunika tena. Basi hivyo Tanzania wanataka muziki mzuri. Wanataka nyimbo kali, hawataki porojo porojo nyingi. Hawataki maneno maneno mengi. Wanataka muziki mzuri. Bwana weka una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.